Unamsahau Mungu wewe.
Hamna, ni system. Ila sema sitakumisi. Nitakumisi.
Ya, hiyo tuhuma ni kweli imenikuta na ni kweli nilikuwa nakimbia kipindi cha dini, lakini ilikuwa sio kwa makusudi. Kuna mambo fulani fulani hivi ndio yalikuwa yanasababisha mimi nisiingie kipindi cha dini.
Mtu wa kwanza kuingia jikoni nahisi ni Edward Singo. Mimi nahisi labda alikuwa nalia delegation yake inafanyika haraka haraka sana. Anahisi kabla ya muda ile kufika saa 8:30. Yeye haifikishi kwa muda, yani anaona kama inachelewa sana. Ndio wa kwanza kuingia jikoni.
Kwanza ni mfupi kama mimi. Alafu pia ana character fulani hivi ambazo ni amazing sana.
Kwa kweli kwa mwalimu naweza nitamisi vitu vingi sana kama mafundisho yake, alivyokuwa anaongoza dini, yani nitavimisi sana. Alikuwa ni mkali wakati mwingine, sio unakuta wenyewe mnaambiwa muhudhurie kipindi cha dini, hamhudhurii inavyopaswa, kwa inabidi awe mkali kidogo.
Nimejifunza kuwa na Roho Mtakatifu.